Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update, na update hii ya leo ni moja kati ya bonge moja la update ambalo limetrend zaidi katika mitandao ya kijamii na ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana. Moja kati ya wanawake na wasanii ambao wanafanya vizuri, naweza nikamzungumzia Zuchu kutoka WCB na wasanii wengine kibao wa WCB. Na kwa bahati nzuri tunaweza kusema hivyo kwa sababu ni kitu kizuri pia kwa wasanii kukutana na mashabiki wao. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kukutana na mashabiki, yani kwa nafasi nzuri kabisa ya msanii kukutana na mashabiki na kupata ile direct feedback au response kutoka kwa mashabiki zake ni pale anapoenda kuperform on stage. Pale ndipo anapojua kabisa kwamba jinsi gani mashabiki wanavyo vibe na kazi zake za mziki. So kwa muda mrefu kidogo sasa hivi kumekuwa na matamasha fulani hivi mengi sana, matamasha ya udhamini mkubwa kutoka katika makampuni ya simu na makampuni mengine ya vinywaji hapa Bongo, na matamasha hayo yamekuwa yakiwa ni free charge, yani watu au mashabiki walikuwa wanaenda kuangalia wasanii wao au wanahudhuria katika matamasha hayo ya mziki kwa kiingilio kidogo au bure kabisa. So ni kama vile watu wamekuwa wamezoea hii issue ya kwenda kucheki show za wasanii wao free. Na kwa muda mrefu sana hatujaona matamasha au wasanii wakienda kuperform na wakitangaza viingilio vikubwa. Inatokeaga mara moja moja sana, na ni kwa baadhi ya wasanii kama vile kina Lady Jaydee na wengine wachache hapa Bongo. So kutokana na kitu hicho basi nataka nikuletee update hii hapa kuhusiana na wasanii kutokea pande za WCB, ambapo hapa kuna wasanii takriban watatu ambao katika kipindi hiki hapa kilichopita tu cha Eid al-Fitri ni kwamba wasanii hawa walipata nafasi au walipata show kwenda kufanya show sehemu tofauti tofauti. Wasanii hawa bwana wa WCB ni pamoja na BBM Mama wa Sukari, namzungumzia Zuchu, pia vile vile alikuwepo LAVALAVA pamoja na Rayvanny, na promotion ilikuwa iko on point, hususan promotion ya LAVALAVA ilikuwa ni ya hali ya juu. Hivyo basi tumepitia katika sehemu tofauti tofauti, inasemekana kwamba show hizo zimebuma, na sababu ambazo watu wamekuwa wakizungumzia zaidi ni kuhusiana na kuna baadhi ya vitu ambavyo vimetokea. Kwa mfano ukitazama kwa kawaida wasanii wakiendaga kuperform lazima watatupostia sana na kutamba sana mitandaoni kujisifia kwamba show zao zimeenda vizuri na mavibe yamekuwa yako ya hali ya juu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ni cha kawaida kwamba kila msanii akienda kuperform lazima akirudi ataposti video Instagram waone watu kwamba jinsi gani show yake ilivyokuwa. Lakini kwa wasanii hao hapa ni kwamba video hatujaziona, na inasemekana kwamba kwa watu ambao wamehudhuria maeneo ya matukio hayo ni kwamba show hazikuwa nzuri kabisa, yani watu walikuwa wachache na mavibe yalikuwa yako low. So kwa upande wa Zuchu pamoja na Rayvanny na LAVALAVA walienda kuperform sehemu tofauti tofauti. Kwa mfano Zuchu yeye siku ya Idi Mosi yeye alienda kuperform Dar Live Mbagala za Kem, na ilikuwa show inaitwa Shangwe la Idi na Zuchu, na kiingilio kilikuwa ni shilingi 10,000. Pia vile vile Idi Mosi hiyo hiyo Rayvanny naye pia alifanya show ambayo ilikuwa yeye aliita Party with Rayvanny Live. Na pia vile vile Idi Mosi hiyo hiyo LAVALAVA yeye alikuwa live kule Shinyanga kwa kiingilio cha shilingi 10,000 kwa kawaida, na pia vile vile VIP ilikuwa ni 30,000, venue ilikuwa ni kule Shinyanga, sehemu inafahamika kwa jina la Level 1. Hiyo ndio ilikuwa sehemu ambayo alienda kuperform LAVALAVA na timu yake nzima ya Bite Gang. So kuna mmoja kati ya wadau, huyu hapa ni jamaa ambaye ni co-presenter pale East Africa Television katika kipindi cha Friday Night Live FNL, anafahamika kwa jina la Billy Sepenga au Billy Sepewise. Yeye amezungumzia kuhusiana na hii issue akasema kwamba nimejaribu kufuatilia show za sikukuu hii, wasanii wengi kama hazijafanya vizuri kwa kupata mashabiki wengi, hata wengi wao kupost klipu za last night au zile za sold out hazikuwepo. Tatizo linawezekana kuwa ni nini? Au ni kwamba matamasha ya bure yanasababisha mashabiki wanazoea wasanii wao, ameuliza hivyo. So Billy Sepewise pia amelifanyia uchunguzi swala hili na amegundua kwamba kuna walakini. Lakini kwa upande mwingine tumecheki kwa kawaida kama vile Nandy yeye bwana, yeye kwa upande wake tumecheki pale kwenye page yake, yeye alikuwa Singida na show yake ilibamba kweli kweli. Of course akaposti kama kawaida, kwa hiyo akaonyesha tu kwamba yeye bado moto uko pale pale. Lakini kwa upande wa Zuchu, yeye alishaanza kupromote sana show yake, lakini hizi video hatujaziona, na of course WCB tunajua kwamba huwaga wana tabia hiyo, lakini hatujaona zile show kuposti show yoyote ile ambayo alienda kufanya kule Dar Live. So lakini alikuwa amepania kweli kweli. Zuchu aliandika mpaka katika page yake ya Instagram, aliandika kabisa kwamba nimepania stage leo haitotosha, utakuwa usiku wa kihistoria. Afu akaandika pale kwamba tukutane Dar Live Mbagala, tuijaze Dar Live. So hicho ni kitu ambacho Zuchu alikuwa ameposti. So ni kitu ambacho kiukweli turns out kwamba show haijawa nzuri na hatujaona chochote kile ambacho ameposti kama feedback kwa show yake ilikuwaje. Inasemekana kwamba ilikuwa iko hovyo. So Jay akaposti hizo details zote na pia vile vile akaandika kwamba wasanii wengi walikuwa na show zaidi, kwa nini wameenda kuperform kimya kimya hawajaposti? Afa akaandika Weusi pia walikuwa na show Arusha hawajaposti. Nimeona ya Nandy peke yake ndiye aliyeposti show yake ya Singida. So of course, kwa wasanii wote hapa kuna hao wasanii watatu kutokea pande za WCB, Zuchu, LAVALAVA pamoja na Rayvanny, wote wamenyamaza kimya, inasemekana kwamba show zao zimebuma, pamoja na Weusi vile vile, japokuwa walikuwa kwao kule Arusha. Lakini kwa upande wa Nandy, yeye alikuwa Singida na show ilikuwa iko on fire. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. So watu wamekuja wameweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation nzima ambayo imewakuta baadhi ya wasanii hao wakubwa tu hapa Bongo. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Michambo Original amesema kwamba Zuchu ndo hajasubutu kabisa. Huyu hapa mwingine amesema kwamba kwani show yenyewe inasemaje, labda watu walivimbiwa. Huyu hapa mwingine anaitwa Living amesema kwamba umeweka WCB tu wakati kulikuwa na wasanii wengi. Huyu hapa mwingine anaitwa Jazz Kevin Tisa amesema kwamba WCB kuisha habari yake, hawana jipya hao, wanabaki tu kuzulula mitaani. Huyu hapa mwingine anaitwa Jamal Kitenge 88 amesema kwamba kila show sasa hivi anatamba Harmonize. Huyu hapa anaitwa Daya 255 amesema kwamba ufunge mwezi mzima ili uende kwenye mziki ni utahira. Huyu hapa anaitwa Tembo Mkunaji amesema kwamba sasa mnateseka kutafuta sababu tena jamani. Sababu ni kwamba Konde Gang inamiliki mashabiki asilimia 85 ya Tanzania kwa sasa. Hizo nyumbu zitatoa wapi mashabiki na lebo yao iliyobuma na kuchuja? Aibu jamani. All in all, Angela mmoja anatosha kujaza popote anapotaka kupiga show. Kubali kataa, ila huo ndo ukweli. Bonge 255 amesema kwamba watu wakae mwezi mzima hawajafanya ngono, badala wajaze lodge waende kujaza show. Na nikasema huyu jamaa amekuja kusema hivyo. So ukiwa kama mdau, unazungumziaje swala hili lililo happen kwa hawa wasanii, show zao kuto kufanya vizuri mpaka kuona aibu kuposti? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukipitia kila comment na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.